Na mimi kwa upande wangu nitaendelea kushirikiana na wakusanya mapato wa serikali ya mkoa kuwasisitiza wananchi na kuwakumbusha wawe wanadai stakabadhi, kwa sababu stakabadhi inapotokea hata nyinyi kazi yenu ya kujua mapato inakuwa ni rahisi zaidi. Inapokuwa haipo, hiyo kazi inakuwa ni ngumu na tunapoteza takwimu ambazo ni sahihi za ulipaji wa kodi. Tunasema sasa hivi kwamba hali ni nzuri, lakini ni kutokana na yale ambayo tunayaona kwenye stakabadhi, lakini tunajua kwamba kuna mengine yanakwenda chini bila stakabadhi. Sasa haya yanaturudisha nyuma. Tuendelee hivyo sasa, tunakwenda vizuri sana. Ndio maana wananchi wetu moyo ule wa kulipa sasa hivi unakuwa mzuri. Mlipa kodi mzuri bwana, sio yule mnafukuzana barabarani, na mnapofukuzana ni kwa sababu kuna kitu hajaelewa. Sasa niwaambie, nchi yetu ni nzuri, lakini kila mwenye nafasi sehemu fulani wana tabia ya kulalia wenzao, hasa wanapokuwa wana mlolongo fulani. Kama kuna mwenzao mmoja yuko mahakamani, mwingine yuko jeshi la polisi, alafu mwingine mkusanya kodi, wana tabia ya kuweka utaratibu fulani hapa, wanaweza wakakulalia tu. Kwa hiyo niseme kwa kifupi kwamba tujitahidi wakati wote tunapokadiria, tukadirie kwa mujibu ambapo mamlaka imeturuhusu, sheria inavyoturuhusu.
Naitwa McDonald Mwakasendile, ni afisa uhusiano mkuu Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tumekuja katika mkoa wa Manyara tukiwa na jukumu la kuwatembelea walipa kodi katika mpango au programu inaitwa Door to Door, mlango kwa mlango. Programu hii inahusu kuwatembelea walipa kodi katika maeneo yao ya biashara, na katika zoezi hili tutafanya semina vile vile tukiwaita watu jumuiya ya eneo la Babati hili kama ni wilaya moja kati ya mkoa wa Manyara. Tutafanya outreach program katika mitaa, vile vile tutakuwa na vipindi vya redio kuhakikisha kwamba umma mzima wa mkoa wa Manyara unapata taarifa na kujua masuala ya kodi. Katika hili tunasisitiza walipa kodi wafahamu umuhimu wa kutoa risiti na umuhimu wa kudai risiti. Imekuwa hulka kwamba kuna watu kununua vifaa hawachukui risiti. Imekuwa hulka kwa watu wanaouza kutokutoa risiti. Vile vile tunahamasisha umma kuhusiana na kutambua bidhaa ambazo ni feki, kwamba waweze kupakua app yao ya tambua bidhaa ambazo sio sahihi, wapakue kutoka kwenye simu zetu za Android hizi, waweze kuscan zile product hizo, waweze kuona wanapotumia zile product waweze kutambua hizi product zipi ziko feki na zipi ambazo ni genuine. So katika zoezi lote hili katika siku ambayo tumepitia siku ya leo, tumepata mwamko mzuri kutoka kwa walipa kodi. Kwa wale tuliotembea katika maeneo yao ya biashara, kwa mwamko, wamekuwa sikivu, wameuliza maswali. Kuna mengine mambo walikuwa hawayajui, wameyafahamu. Tumebaini wengine wanashindwa kufahamu vitu vya kawaida tu vile vya wapi anatakiwa kubandika TIN certificate yake au wapi muda ambao anatakiwa alipe kwa wakati. Basi tumeona kwamba imekuwa ni fursa nzuri kwa wao kuweza kutambua na kujua wajibu wao.
Wilaya ya Babati, mwenendo wetu wa ukusanyaji wa kodi ni mzuri, naweza nikasema. Japokuwa uzuri ni kufika 100% wakati wote, lakini huko wakati tunavuka 100%, lakini huko wakati tunakuwa chini kidogo ya 100%. Ukilinganisha na maeneo mengine, ninaweza kuzungumza bila hofu kwamba wilaya ya Babati tunafanya vizuri. Tuna ushirikiano wa kutosha wa kistratejia kati ya mamlaka ya mapato ambayo ndio chombo cha ukusanyaji kodi kwa mujibu wa sheria, lakini upande wa wafanyabiashara na wadau wengine ambao ndio walipa kodi. Sisi tuna vikao vya kistratejia ambavyo tunakutana kwa mujibu wa sheria, mamlaka ya mapato wakitoa ufafanuzi juu ya sera mpya, sheria mpya na utaratibu mpya au msisitizo tu kwenye sheria na kanuni zilizopo, lakini upande wa pili wa wafanyabiashara wanapata fursa ya kuuliza maswali.
au kuleta mambo ambayo wanafikiri yanaweza kusaidia ukusanyaji bora wa kodi. Siku chache zilizopita nimepokea taarifa pia kutoka TRA makao makuu ikipitia ofisi ya hapa kwangu juu ya ufuatiliaji wa utoaji wa risiti za EFDs kwa maana ya wafanyabiashara kutoa risiti baada ya mauzo, lakini wananchi jamii kudai risiti baada ya kutoa fedha kununua. Zoezi limeendelea, mimi nimekuwa nafuatilia na ninapata taarifa, limeendelea vizuri na compliance naona inakwenda vizuri. Niendelee kusisitiza wananchi wenzangu wa Babati, kila mmoja atekeleze wajibu wake. Mfanyabiashara toa risiti na mnunuzi dai risiti. Ni takwa la kisheria na adhabu zipo kwa mujibu wa sheria.
Na changamoto tunazopitia ni pale wanapokuja watu wengine, unakuta yani wanakupigia simu kama watu wa TRA, lakini saa nyingine unakuta sio TRA. Hiyo ndio changamoto tunaiona kama kubwa sana.
Okay, unazungumzia sasa nini kwa hicho anachokifanya kutoka makao makuu amekuja kwa ajili ya kuwatembelea wafanyabiashara?
Hili ni jambo zuri sana wamekuja kulifanya kwa sababu watafanya tathmini yenye ukweli, na hata wakiwepo makao makuu watakuwa na uhalisia. Wakiulizwa Manyara panasemaje, wanajua kweli Manyara tumepita na uhalisia tuliouona ni huu hapa.
Una lipi la kueleza sasa TRA?
Sisi tunachoomba TRA wawe marafiki wetu, na ningeshauri sana TRA itengeneze tax surveyor iwe inazunguka kuangalia biashara halisi inayofanyika ili iweze kupata uhalisia wa kile inachotoza, na iweze kubaini pia watu wengine ambao wanatakiwa kuchangia pato la serikali kwenye kodi waweze kulipia. Kuna mtu unaweza ukamuona afanye biashara hata kama ni ndogo akachangia kidogo, ni ili kuweza kufanya wale wakubwa pia wasiumie sana. Sasa TRA izunguke iweze kuona pia huyu ambaye achangii, hata kama mtu anachangia shilingi 500 kwa mwezi, na maana ni shilingi 15,000, 15,000 kwa mwaka ni shilingi 180,000, ni kodi kabisa inaweza kutosha.